Bwana, sakata kubwa ambayo linaendelea katika mitandao ya kijamii nikiwa namaanisha YouTube, Instagram pamoja na mitandao mingine mikubwa ya kijamii ni kumuhusu mtu mzima Harmonize Hamonenga kutoka Konde Music World. Bwana, Harmonize ameamua kuweza kumuomba radhi Rayvanny Vanny Boy, msanii mwenzake ambao wote walikuwa katika rebo moja ya WCB hapo awali. Bwana, kikubwa kilichomfanya Harmonize kuweza kumuomba Rayvanny msamaha ni kuhusiana na sakata ambalo limeweza kutokea, ambayo yeye mwenyewe Harmonize ameona kibinadamu si swala la heri kidogo, akaamua kuweza kumuomba msamaha Rayvanny. Bwana, sakata hilo ama msamaha huo umeweza kuwafikia uongozi wa WCB, Wasafi na wengine katika akaunti zao za Instagram waliweza kuliposti na kuweza kunanga ama kuweza kusema vibaya msamaha ambao ameweza kuomba mtu mzima Harmonize katika mitandao mbalimbali. Bwana, hii ni Infotainment Chamber ya Msafi Media, Chamber ambalo linakupatia burudani mbalimbali kuhusiana na wasanii wetu na pia wasio na wasanii wa ndani pamoja na nje ya Tanzania yetu. Bwana, usisahau kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata matukio mbalimbali na update zetu ambazo zinahusiana na sanaa mbalimbali za Tanzania. Bwana, big news ni kuhusiana na mtu mzima Harmonize pamoja na Rayvanny Vanny Boy. Bwana, sakata hili limeamua kuanza ama limeanza baada ya watu wawili hawa kuweza kufanikisha kuingia katika mahusiano mazito, mahusiano ambayo kwa sasa hivi tunafahamu kwamba mtu mzima Harmonize yuko katika penzi zito la mwanadada Kajala Masanja, lakini kwa upande mwingine WCB tunaweza tukasema mtu mzima Rayvanny Vanny Boy ambako ameamua kuweza kuingia katika penzi la mtoto wa hiari wa Harmonize, namzungumzia Paulina Kajala Masanja, ambako mpaka sasa hivi penzi hilo bwana ndio limeamua kuleta mkongamano mkubwa, na kama tunavyofahamu kwa sasa mtu mzima Harmonize pamoja na Rayvanny ni mahasimu kutokana kwamba Harmonize zamani wakati yuko WCB waliweza kufanya mambo mengi na matukio mbalimbali ambayo yaliwapelekea kuwa mahasimu ambayo hatutaweza kuyazungumzia, lakini pia baada ya kutoka WCB uhasimu huo ukaendelea kuwa mkubwa zaidi mpaka kufikia sasa kuna klipu ambayo imeweza kuvuja katika mitandao ya kijamii inayomuonyesha mtu mzima Harmonize akiwa katika jengo fulani, design fulani kama anaonekana akiwa busy sana katika jengo hilo. Wanazengo ama mashabiki wametafsiri kwamba maeneo yale ambayo mtu mzima Harmonize alifika ni kwamba ilikuwa ni sehemu kama vile polisi, ambako wanasema kwamba pengine Harmonize ameamua kuchukua sheria ama kuifuata sheria kiundani zaidi, ambayo sheria hiyo iweze kumwadhibu mtu mzima Rayvanny Vanny Boy kuhusiana na swala zima la kuweza kudate na Paulina. Kama inavyofahamika kwamba Harmonize kwa sasa yuko katika mahusiano na mwanadada Kajala Masanja. Pengine kwamba tunahisi kwamba huenda ikawa Kajala ameamua kuweza kumpa attention Harmonize kwa kile ambacho kimetokea na kuweza kumwambia asimame kama baba, na ndipo Harmonize akaona kwamba kinachozungumziwa ni kweli na kwenda moja kwa moja katika eneo ambalo hatuna uhakika, lakini wanazengo wanasema yalikuwa ni maeneo fulani ambayo ni kama polisi vile, na lengo lake kubwa ni kwenda kumshtaki Rayvanny Vanny Boy kwa swala la kuweza kutembea na Paulina Kajala Masanja, mtoto ambaye kwa sasa hivi ameamua kuweza kuweka bize sana mashabiki kuweza kufuatilia habari yake kiukubwa zaidi. Bwana, ukimwangalia Paulina na umri wake ni vitu viwili ambavyo ni tofauti na ambacho kinatokea kwa sasa hivi. Ameweza kuwaweka watu wengi attention kufuatilia kile ambacho anakifanya ama kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Bwana, Harmonize inavyosemekana kwamba baada ya kufika katika eneo lile na kushindikana kile ambacho alikuwa amekusudia kukifikisha pale, akaamua kurudi na kuweza kuomba radhi kwa mashabiki pamoja na WCB nzima. Lakini ikumbukwe kwamba baada ya mtu mzima Harmonize kufika pale na kushindikana kile ambacho kimeshindikana, na baada ya zile clip nyingi kuenea katika mitandao ya kijamii bana, swala lile liliweza kuwafikia viongozi wa WCB nzima, nikiwa namaanisha liliweza kumfikia mtu mzima SK Sallam SK, lakini pia lilimfikia pia Mkubwa Fella na Diamond Platnumz pia kwa ujumla na kuweza kuposti posti mbalimbali katika Instagram zao. Bwana, hivi unajua kwamba panya ni mnyama fulani hivi ama ni mdudu.
Fulani ambaye mdogo akiwepo ndani kwako ana ghasia fulani hivi ambayo anaweza kukupatia, pengine usiishi kwa amani hapo ndani na vitu vingine kama hivyo. Ndivyo ambavyo WCB wakaamua kumpachika jina Harmonize kwa kumuita panya, japokuwa swala hili kuweza kutagiwa kabisa kwamba panya huyo aliozungumziwa ni Harmonize, lakini kwa caption ama message ilivyoandikwa ukitafsiri unaweza ukaona kwamba kwa matukio yanayotokea sasa hivi huenda ikawa panya aliyodhamiriwa katika mtandao huo ama katika posti hiyo ni mtu mzima Harmonize. Na kikubwa ambacho Sallam SK ambayo alifanikiwa kuandika, kwa wale ambao hawajawahi kubahatika kukutana na posti hiyo, nataka kidogo niwadokeze na kuwaonyesha kile kitu ambacho mtu mzima Sallam SK aliandika ili twende sawa kwa hiki ambacho na mimi nakusimulia. Ni kwamba Sallam SK katika ukurasa wake wa Instagram aliandika kitu akasema, kuna panya mmoja amekesha kituo cha polisi kulazimisha msanii mwenzie awekwe ndani, lakini kutokana na sheria ya nchi haipo mkononi mwake, ikabidi akimbilie kwenye media kujifanya anaomba suluhu kuwa yeye anataka amani na anamwombea asipate matatizo. Huyo panya anahangaika ili msanii mwenzie apate matatizo. Nikupe taarifa ndugu yangu, nikupe taarifa panya, dua zako wala maombi yako hatuyahitaji, labda uyapeleke hospitali kufanikisha kizazi chako kiwe bora na uweze kulea mtoto wako binafsi na sio mtoto wa kukodi. Bwana, hiki kitu kimefanya kuwaweka watu wengi attention sana na kuweza kufuatilia, na pia kuna majambo kibao ambayo yameweza kuibuka baada ya kitu hiki kuweza kupostiwa ama kitu hichi kuweza kurudishwa katika mitandaoni kwa kasi zaidi. Na panya kubwa ambaye alizungumziwa hapa ni Harmonize, na kama unavyofahamu kwamba Harmonize ndio mtu ambaye alivujisha picha ama alivujisha video akiwa katika eneo fulani ambayo watu wengi wamesema kwamba ni eneo la polisi, na akazungumzia kwamba panya huyo alikuwa amekesha polisi kuweza kupigania msanii mwenzie aweze kufungwa, na kama tunavyofahamu kwamba msanii mwenzake Harmonize ni Rayvanny Vanny Boy ambao kwa sasa hivi ndio wapo katika sakata hilo. Bwana, kuna kituo fulani cha redio na ambako wameweza kufanya interview na mtu mzima Harmonize Hamonenga. Hapo bwana yalizungumziwa mambo mengi ambayo hatukuweza kuyajua, na pengine pasipo na hili pia tusingeweza kujua mambo kibao kuhusiana na Zoom Production, kuhusiana na kutoka WCB na vitu vingine kama hivyo. Lakini kikubwa zaidi ambacho sisi tulikipointi na tukaona ni vyema kuweza kukufikishia ni kubwa kuhusiana na hili ambalo limeweza kutrending kuhusiana na msamaha ambao mtu mzima Harmonize ameamua kuachia ama maombi ya suluhu ambayo yanasemekana kwamba mtu mzima Harmonize ameamua kuweza kuyaachia. Bwana, Harmonize alihojiwa mambo mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi alichohojiwa ni kuhusiana na swala la kuonekana maeneo pale ambako yeye mwenyewe binafsi ameweza kukanusha kwa kusema pale hapakuwa polisi, isipokuwa ilikuwa ni maeneo fulani tu. Lakini wote sisi ni mashahidi na wote sisi ni watembeaji, na wengine ambao wana matukio mbalimbali wameshafika maeneo kama yale ya polisi wanafahamu. Ukilitizama eneo lile kama sikosei ni eneo la polisi, siwezi kusema kwamba ni kituo gani, lakini ni maeneo fulani hivi katika utembezi kwangu hapa Dar es Salaam nilishaona ni eneo fulani la polisi, na inavyoonekana kwamba kweli Harmonize alikuwa polisi. Lakini yote Harmonize kikubwa ambacho alichozungumza ni kusema kwamba ni kweli Rayvanny Vanny Boy amekosea kwa kuweza kutembea na mtoto mdogo kama Paulina Kajala Masanja, lakini lengo lake kubwa akawaamuru mashabiki kwamba waweze kumuombea pamoja na yeye mwenyewe aweze kumuombea kwa Mwenyezi Mungu swala hili lisiweze kufika mbali na sheria isiweze kusimama kidete juu ya hili, lakini pia kuombea mashabiki kwamba tunachotakiwa ni kuweza kumuombea kijana mwenzetu kuhusiana na hiki ambacho ameweza kukifanya na vitu vingine kama hivyo. Lakini kitu ambacho hatukuweza kukijua ama pengine tusingeweza kukijua ni kwamba inavyosemekana kwamba Harmonize na WCB mpaka sasa ni kwamba bifu lipo linaendelea, na ameweza kulidhihirisha hilo baada ya kuhojiwa kuhusiana na swala zima la kuweza kutoka WCB na kudai kwamba viko vitu vingi vilivyomtoa WCB na sababu hajaweza kuisema ni kwamba ni kweli kwamba ana lake ambalo limeweza kumtoa pale WCB mpaka kufikia wakati kwa sasa hivi ameanzisha Kodi lebo yake mwenyewe mpaka kupelekea kwa sasa hivi ameamua kutupa majembe mpaka kufikia wakati kwenda polisi kutaka kumfungulia kesi Rayvanny Vanny Boy. Lengo kubwa ni kuweza kuifelisha WCB upande mmoja ama upande wengine. Bwana, tukija katika mashabiki juu ya swala hili, mashabiki wengi wametafsiri tofauti. Kuna wengine ambao wamesema kwamba mtu mzima Harmonize swala hili ameliingilia kwa pupa, pengine haya mahusiano yake yeye pamoja na Kajala Masanja ni mahusiano ya kupita tu, kwa hiyo hakupaswa sana yeye kuweza kulizungumzia swala hili. Alichotakiwa yeye ni kuwa mpole, kuweza kuangalia kile kinacho trending, kwa sababu Harmonize yeye na Kajala ni watu wa kupita tu, kama mapenzi yake yeye pamoja na mwanadada kutoka nchini Italia, nikiwa namzungumzia mwanadada Sala, yameweza kufa na haya pia yanaweza yakafa vile vile. Kwa hiyo anachotakiwa Harmonize atulize, lakini kuwa mashabiki wengine pia wameweza kumtupia madongo ama kumtupia maneno ya karaa ya kashfa Harmonize kuhusiana na swala hili zima. Bwana, hii ni Infotainment Chamber, chemba ambalo linakupatia burudani mbalimbali kuhusiana na wasanii na walio ndani mbalimbali. Bwana, kitu ninachotaka kukwambia ni kwamba endelea kusubscribe kwa wingi, usisahau kubonyeza neno subscribe iliyoko chini ya video yako hii yenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni sana.